Jioni ya leo Wizara ya Afya inaeleza hofu yake kuhusu tabia ya Wakenya kupuuza maagizo ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Hii ni kufuatia kupanda kwa idadi ya maambukizi huku idadi hiyo sasa ikifikia watu 435 hii leo. Na kama Chemutai Goin anavyotuarifu ni kwamba visa 24 vya maambukizi kwa siku moja vimezidisha wasiwasi huu kwa serikali.
Huku shughuli za kawaida zikianza kurejelewa, serikali ikiwa imewapa wamiliki wa hoteli ruhusa ya kufungua, ila wazingatie maelezo yaliyotolewa kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Baadhi ya Wakenya wameonekana kutozingatia maelezo hayo, na serikali ina hofu kuwa huenda hii ikachangia katika kusambaa kwa virusi vya korona.
A random check within our city reveals that business outlets such as cyber cafes, butcheries, takeaway shops, markets, salons, barber shops have all gone back to operate as if these are normal times.
Wamiliki wa biashara hizi wakionywa kuwa kutofuata maagizo ya serikali kutasababisha kufungwa kwao. Waajiri pia wakionywa kuwa kuruhusu watu wengi katika afisi kutalemaza vita dhidi ya virusi vya korona, waajiriwa wakitakiwa kufanya kazi kutoka nyumbani.
Human and vehicle traffic in Nairobi has returned back to its normal, and this is a dangerous trend.
If we think that things are okay and we are back to normal, the Republic of Ghana today, after removal of the lockdown, has noticed a more than 40% upswing in number of cases, and we are not immune to that.
Na Wakenya wakionekana kuona ugonjwa wa COVID-19 kama mzaha, idadi ya maambukizi nchini ilipanda hadi 435 baada ya watu wengine 24 kupatikana na virusi hivyo, 17 kutoka Nairobi, 5 kutoka Mombasa na wawili kutoka eneo bunge la Kuria Magharibi, kaunti ya Migori.
And these two had a recent history of travel from Tanzania.
Watu wengine wawili walipata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hata hivyo, mgonjwa mmoja aliyekuwa katika kitengo cha watu mahututi na aliyekuwa na ugonjwa mwingine kando na COVID-19 aliaga.
We have also noted that our hospitals are recording abnormally low visitations by the sick. We know we have sick people amongst us, and we therefore urge these people to continue seeking medical assistance at our health facilities.
Wizara hiyo pia ikifichua kuwa ilikuwa inafanya mipango ya kutoa maelezo ya jinsi watu wanaweza kuwa karantini nyumbani mwao, kwani takwimu zikionyesha kuwa huenda idadi ya maambukizi ikaongezeka na nafasi zilizotengewa karantini zikakosa kutosha.
Our targeted testing approach is showing that this disease is now firmly within our communities.
Idadi ya maambukizi nchini ikiendelea kuongezeka, serikali inatoa onyo kwa wale ambao wanaendelea kupuuzilia maelezo yaliyotolewa ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona kuwa mambo huenda yakawa mbaya zaidi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.